Tumetazama dakika 90 za nusu fainali ya kwanza kati ya Azam FC dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Umu Sports Lady nipo hapa Shangwe Bar kwa ajili ya kuweza kutazama michezo miwili ya nusu fainali michuano ya Ngao ya Jamii. Niko na mashabiki hapa ambao nilikuwa nikitazama nao dakika 90 ya mechi ambayo imetamatika hivi punde kati ya Coastal Union ambaye amepoteza baada ya kukubali ama kuruhusu magoli 5-2 mbele ya wanarambaramba Azam FC. Kwa upande wa kulia, mambo vipi?
Poa.
Nazungumza na nani?
Naitwa Joseph Ngaila.
Joseph nani? Ni mkazi wa hapa Dodoma?
Naam.
Sawa, tumeshuhudia dakika 90 magoli 7 yakiweza kuingia kimiani. Coastal Union magoli 2, lakini Azam FC akifanikiwa kupata ushindi wa magoli 5. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 tulikuwa sote tukitazama wapi ambapo Coastal Union wamefeli hii leo.
Coastal Union sehemu ya kwanza walipofeli Coast ni golini.
Kivipi?
Kipa yule namba 1 anaitwa nani yule mjomba?
Ley Matampi.
Asmani Mseki, eh? Ley Matampi hajacheza leo.
Athumani Hassani.
Hajacheza kwa sababu anasema kajiunga na kikosi lakini bado hajaja. Ila ukimwangalia yule mjomba Asmani Msekeni yule kidogo pale ndo shida. Kuna save nyingine kipa ili uwe na timu yoyote nzuri lazima uwe na kipa ambaye ni kipa yeye kama yeye binafsi peke yake anaweza kusaidia timu.
Lakini si ana mabeki wanaomlinda.
Ndio maana ndo hujanielewa sana, nisikize kwanza. Ndio maana nakwambia kipa yeye kama yeye kipa peke yake awe na uwezo wa kuisaidia timu. Yule sio kipa ambao unamtegemea. Unajua kuna nafasi nyingine unaona kabisa kabaki steka na kipa. Ila unakuwa unajua kabisa hapa kipa wangu anaweza akanitoa kimasomaso.
Magoli yapi ambayo tunaweza kumlaumu 100% Othmani Hassani?
Goli la mwisho, yani goli la mwisho wazi. Imepigwa ya kwanza, beki kafanya kazi yake, reflection mali imerudi. Kipa rudi kwenye nafasi yako, unazidi kukaa tena mbele. Ni kipa ambaye hajui kucheza na movement, hajui hata goli langu liko wapi. Kuna muda akiwa na ile morale, akiwa anashambuliwa sana, akipiga hatua moja mbele, hajui hapa nipige hatua nyingine nyuma. Hivyo vitu vinamshinda. Lakini kingine cha pili pia Coast katikati walikuwa wamekufa. Cha tatu kilichowaua beki zao za pembeni, namba nikimaanisha beki namba 2 na beki yao namba 3. Hazipandishi timu. Kuna ule mtoto kama umeangalia mpira kwa makini anavaa jezi namba 25 anacheza namba 11 yule. Anaitwa Ernest Malonga. Kama umwangalia vizuri yule mtoto, yule mtaalamu.
Kwa mechi hii ya nusu fainali ya kwanza ambao Coastal Union wameipoteza, na tunafahamu pia waliweka pre-season, walishiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini kote huko pia hawakufanikiwa kufanya vizuri kwa asilimia 100. Tunaelekea sasa kwenye msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Agasti 16. David Juma Auma ana kazi kiasi gani kuhakikisha Coastal Union inarudi Coast ya 23-24?
Mimi ninavyoamini yule kocha mzuri, David kocha mzuri namfahamu yule kocha mzuri, na pia Coast pia wana wachezaji wazuri, lakini wachezaji wengi wa Coast kama umeangalia wengi ni wageni ndio wamefika na wengi wana umri mdogo. Kwa hiyo tegemea kwa Coast kwa mechi ya leo kufungwa sio kipimo cha kusema kwamba watu watashindwa kufika walipokuwa mwaka jana. Tena wasipoangalia wanaweza wakafika hata nafasi hata ya tatu, hata ya pili wanaweza wakafika.
Si kipimo sahihi kwa jaji Coast kwamba atakwenda kufanya vibaya msimu huu.
Bado si kipimo sahihi. Coast bado hapo vizuri na pia ni wana wachezaji wazuri. Kwa mchezaji mmoja mmoja nimewaangalia wachezaji kama 4 5 wako vizuri. Namba 1 yule winga wa pembeni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wakikaa wakizoeana mpaka ligi inapokuja kuanza, naamini Coast watakuwa kikosi kizuri sana na watakuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi na wataonyesha kitu ambacho wengi hatutarajia. Kwa ulichokiona leo endelea tegemea kuona tofauti Coast kwenye mechi yoyote watakayocheza mbele, yani ikipita wiki mbili mbele wakacheza tena mechi nyingine, tegemea kuona Coast kivingine.
Sawa, tuwazungumze Azam FC ambao hii leo wametanguliza mguu mmoja mbele kuelekea fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii kwa msimu huu. Kipi ambacho umekiona kwao, wapi ambapo waliwawini Coastal Union kwa asilimia zote 100 mpaka kufanikiwa kupata magoli 5?
Azam walichowawini Coast cha kwanza Azam muunganiko, kwa sababu Azam wengi ndio unaona wachezaji wageni wote wa Azam wengi wameingia kipindi cha pili. Wengi walioanza wengi wale tumewashazoea tunawajua. Kwa Azam walichowawini cha kwanza wao wanajuana tayari. Cha pili pia wachezaji wengi wa Azam CV zao yani kwa mchezaji mmoja mmoja ni kubwa. Lakini pia Azam wamecheza chini ya kiwango sana.
Wamecheza chini ya kiwango lakini wamepata matokeo.
Sana. Wamepata matokeo.
Sawa, tunasubiri kati ya Simba au Yanga ambaye atakwenda naye fainali.
Hapo hapo no comment.
Huyo ni Joseph kwa upande wake, namna ambavyo tumetazama dakika 90 hapa Shangwe Bar, mchezo wa nusu fainali ya kwanza kati ya Wanamangush Coastal Union dhidi ya Azam FC, mchezo ukitamatika kwa Azam kupata ushindi wa magoli 5-2. Kwa upande wangu wa kushoto pia niko na shabiki ambaye yeye amekula uzi wa Azam FC. Mambo vipi?
Fresh.
Nazungumza na nani?
Nazungumza na Almachius Thomas Lugemera.
Thomas, tumetazama dakika 90 hii leo mchezo wa nusu fainali ya kwanza Azam wakitakata kwa kupata ushindi wa magoli 5-2. Yes, tumeona pengo la Lameck Lawi kwa upande wa Coastal Union.
Ndio limepatikana pengo hilo, lakini sio sababu sana ya kusema kwamba ndio iliyosababisha afungwe magoli 5. Unapozungumzia Coastal kwa timu ya Azam, naweza nikawaita ni underdog, wale wako chini. Hivyo uwezekano wa uwezo wa Azam alionao ni mkubwa kimchezo, uwezo wa timu yenyewe. Hivyo hata angekuwepo Lameck Lawi, uwezekano wa kuwashinda ulikuwepo, na ushindi mkubwa vile vile kama walioshinda, isipokuwa mpaka mpira unaanza mpaka unaisha, mabeki wa Azam kuruhusu yale magoli mawili wamejisahau. Yani walivyoona wameuweza mchezo wakaamua kukabia juu, wakashindwa kurudi, ambapo ndo Coastal waweza kupata goli zile mbili za kwao. Lakini tofauti na hivyo, kwanza wasingeweza kupata chochote kwa Azam.
Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya mashabiki wakimlaumu David Juma Auma kumuingiza Lucas Kikoti dakika za jioni kweli kweli kwenye mchezo wa hii leo. Walau kwa jicho lako, kwa namna ambavyo umetazama mchezo, Lucas Kikoti angeingia labda kipindi cha pili kwa kuanza kwake tangu kinaanza, kuna chochote ambacho Coast wangevuna kupitia yeye?
Walichokipata Coastal ni haki yao. Hivyo hata Kikoti angeweza kuanza, asingeweza kupunguza magoli au kuzuia, kusema kwamba labda azuie waweze kutoka sare. Hivyo ni kama nilivyozungumza mwanzoni, Coastal kwa Azam uwezo uko juu sana, hivyo wasingeweza kuzuia chochote. Hivyo timu walivyocheza, kwanza ninawapongeza sana Coastal, wamecheza vizuri kulingana na mchezo waliouonyesha na uwezo wa Azam walionao. Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru. Azam FC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao umetamatika kwa kushuhudia magoli 7 yakiingia kimiani. Azam FC akivuna magoli 5, Coastal Union akipata magoli 2 ya kufutia jasho. Mimi ni Umu Sports Lady, bado tupo hapa Shangwe Bar na kinachoendelea sasa hivi tunasubiri kuelekea dabi ya Tanzania ama dabi ya Kariakoo kati ya Simba Sports Club dhidi ya wananchi Young Africans.